Huku tunapakua chakula chetu cha leo, kuna kakiitikio nitakwambia, afu niambie kana kukumbusha nini na kuimbia sasa hivi hapa. Okay. Mimi mumeo sikumuita, kaja mwenyewe. What does it remind you? Nakumbusha nini?
Nimepika pilipili. Ah, inanikumbusha mbali. Inanikumbusha 2018.
Ilikuwaje? Ilikumbusha nini? Tukio gani?
Kuna vitu nabagua.
Kila mtu anapakua kwa uwezo wake.
Ujue mimi sili sana kwa sababu nimetoka nyumbani nimeshakula pia. Eh?
Unakimbia hizi pilipili?
Hamna? Siwezi nikakimbia. Ni chakula kizuri.
Ehe, tuambie kinakuja, tuambie kinakumbusha nini?
Ah, namkumbuka nani Sister Faye. Ya 2018 ndio nyimbo yake hiyo, ilikuwa nyimbo yake pendwa sana.
Okay. Tulisikia tetesi za kwamba ulikuwa na mahusiano naye. Ni kweli ulikuwa na mahusiano naye?
Sio mahusiano, tulikuwa kwenye ndoa
Ah, mlifunga ndoa. Okay, ya Kikristo, ya Kiislamu.
ya Kiislamu.
Okay. Yes, uko naye mpaka sasa hivi au?
Nini?
Uko naye mpaka sasa? Umesema uko single actually.
Tuliachanaga 2018, yani mambo ya muda ni sababu ya kuachana.
Sababu ni nini?
Tuliona tu kwamba tabia zetu haziendani, basi mimi na attitude zangu naye ana attitude zake. Afu alinidanganya miaka.
Oh.
Aliniambia kwamba ana miaka 23.
Alikuwa na miaka mingapi? Na kweli kwamba alikuwa na miaka mingapi?
Aya, yeye aliniambia alikuwa na miaka 23 lakini hakuwa na miaka 23. Alikuwa na miaka 39. Hasa baada ya kujua ukweli kuhusu miaka yake kwamba ni mkubwa kwangu, ikabidi tuachane.
Kipindi hicho alikuwa na miaka mingapi?
Ndicho. Mimi nilikuwa na miaka 22.
Wow.
Mimi 22,
Kwa alikudanganya kama amepishana mwaka mmoja, amekupita wewe mwaka mmoja.
yeye 23.
Faida za kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi miaka na hasara za kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi miaka ni zipi? Kwenye ndoa au mahusiano? Hichi kwa mtu ambaye anaumwa vidonda labda sio sawa.
Vidonda vya tumbo. Kwani una vidonda vya tumbo?
Mimi navyo.
Ah, ukusema.
Sio sugu lakini
Ya, kizuri sana.
tuambie faida na hasara za kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi wewe umri. Especially kwa mfano kama kwenye mahusiano yako ambayo ulikuwa nao, faida ambazo ulikuwa unazipata lakini pia na hasara ambazo zilikuwa zinatokea
Faida ya kutembea na mwanamke aliyekuzidi umri ni kwamba ukimpata anayejielewa unakuwa hausheishei.
au changamoto.
Anakuwa wa kwako peke yako.
Kwa sababu anakuwa amemaliza kila kitu.
Ya, anakuwa anajitambua. Ila ukimpata yule ambaye lengo lake ni kuharibu uvulana wa watu, huyo ndo atakuwa anatoka na wewe, kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu. Na pia faida nyingine, hiyo inakuepusha na magonjwa. Mimi sijagi kuona mtu mzima anaumwa UTI. Labda sisi vijana ndio tuwape. Faida nyingine, anakuongezea upeo wa akili. Mfano kama mimi sasa hivi nikisema ni date na wewe, tutakuwa tunaongea vitu kulingana na age yetu, sio vya future. Lakini nikidate na mtu ambaye amenizidi umri, tayari ana maisha yake, hata vitu atakavyokuwa ananishauri vitakuwa ni vya kiutu uzima, na hiyo kitu itanifanya mimi nionekane wa tofauti kwa vijana wenzangu. Unaelewa? Ndio maana wanawake wanaojielewa wanatembea na wababa watu wazima. Anaweza akawa sawa na hisia na kijana, lakini kuna mtu yule ambaye anajua kwamba huyu nikikaa naye naongea vitu vya maana. Hiyo faida ya pili. Na hasara ni kwamba, hasara ya kutembea na au nini, shida kutembea na watu wazima ni kwamba kitu cha kwanza anakuwa unaweza ukapata mtu mzima ambaye anatamani ufanikiwe ila hataki ufanikiwe, kwa sababu anakuwa anajua kabisa kwamba huyu akishafanikiwa
Ananiacha.
ataniacha. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ukimpata mtu mzima mwenye nguvu anakuwa anakupiga.
Ushawahi kupigwa?
Ya, nishawahi kupigwa.
Sababu ilikuwa ni ipi ukapigwa? Ulifanya nini?
Alikuta na chati na mwanamke,
Na alikuwa una cheat.
na chati naye
Okay.
kwa akanipiga ngumi ya hapa.
Ni alikuwa amekuzidi umri tu au ni nguvu?
Alikuwa amenizidi umri na nguvu. Kwa akanipiga, nikamwomba msamaha akaisha.
Okay. Okay.
Changamoto ya tatu ni kwamba hauwezi ukaenda naye sehemu, baadhi ya sehemu, kwa sababu utamwambia tangulia mbele afu mimi nakuja.
Oh. Lakini sasa ukiamua kuoa mtu ambaye amekuzidi umri kwa mfano, si unakuwa umeamua au? Kwa mapenzi?
Inategemeana.
Au ulimuoa kwa mapenzi au ulimuoa kwa sababu ulikuwa na labda kitu ambacho unakihitaji?
Mimi yule mwanamke nilimpenda sana. Hivyo unajua mimi napenda kwanza wanawake wenye vitambi.
Ndio type yako?
Yaani ndio favorite yangu.
Okay.
Yaani mwanamke akiwa na kitambi tu, akiwa na tumbo kubwa, sema mashallah, hapa penyewe.
Okay. Kwa wanawake wasifanye mazoezi. Wengine wa relax tu na miili yao.
Mimi napenda kila mwanaume na jinsi alivyo.
Na type yake.
Mimi sipendi mwanamke mwenye
Wanawake wengi sasa hivi wanalalamika, mimi kwa sababu mimi ni mnene ndio maana sipati mchumba au sipendwi, wananitumia na nini. Kwa hiyo wewe unawashaurije?
Kila mtu ana type yake anayoipenda.
Na type yake.
Unaweza ukasema kwamba haupendi wanene, lakini kuna mtu anapenda wanene, na maana Mungu akaumba watu wa kila aina, weusi, weupe.
Tofauti tofauti ya.
Ila mimi sipendi mwanamke mwenye makalio makubwa, napenda mwanamke mwenye tumbo. Yaani mimi napenda tumbo kwa mwanamke, afu awe natural, asipakae pakae makeup nini.
Okay.
Hata kama anapaka mafuta, anapaka mafuta ya nazi haya 2000 haya.
Okay.
Hata kusukasuka kuvaa sijui nywele za milioni 1 mambo mimi siyatakagi. Nataka mwanamke natural, mwanamke ambaye hata nikimwacha hapo na rafiki yangu, rafiki yangu agusi. Anajua kama mwana amempendea nini huyu mwanamke?
Ai, kuna wanawake ni wazuri, hahitaji hivyo vitu.
Sasa kuna mimi sipendi kitu, unatoka unaenda sehemu na mpenzi wako, kila mtu anakuwa anamtamani mpenzi wako, unajua eh? Sasa mimi nataka mpenzi wangu niwe nampenda mimi mwenyewe, yani mtu mwingine asimtamani.
Okay. Kwenye upande wa mahusiano yako ambao ulikuwa nayo na Fei, ni kitu gani ambacho unakimisi labda hujakipata kwa mwanamke mwingine mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi
Yeah.
kupelekeshwa. Ile kuambiwa napenda ni yale mambo ya kuambiwa hujaoga sasa hivi saa ngapi?
Wewe unapenda kabisa kupelekeshwa?
Unajua kwa unatoka na mtu mzima anakuwa anakuchukulia kama mtoto wake.
Toto ya.
Na sisi wanaume tunapenda kudekezwa. Unanielewa vizuri? Kwa sababu hata kipindi kingine nilikuwa na fimbo kabisa, yani kuna fimbo ni special kwa ajili ya mimi yani.
Ah, unatania. Unafanya masia kabisa, yani una enjoy kupigwa kabisa, yani unafurahi kugombezwa, unafurahi kabisa.
Kweli? Na nashukuru sana. Kama kipindi kile ningekuwaga ani control, saizi ningekuwaga labda nimepotea. Ila kuna makundi mabaya, nilikuwa na washikaji zangu wanavuta bangi. Kwa hiyo wakinicheki au wakiniona nao ananikaripia. Ila kama ningekuwa na uwezo wa kumkaripia, saizi ningekuwaga labda nipo nimeharibika zaidi.
Kwa hiyo alikutengeneza kwenye maisha yako, alikushape, kuna namna alikushape.
Ya, kuna namna fulani alinishape, yani alinitengeneza.
Na hiyo type bado unayo au hiyo type ya kudate watu wazima?
Nini? Ya kudate watu wazima?
Yeah.
Mimi mtu yoyote yule mwenye upendo ambaye anaweza akanifokea, akaniweka kwenye njia sahihi, huyo anafaa kabisa kuolewa na mimi.
Okay, sawa.
Kwa sababu mimi napenda changamoto au challenge kwenye mahusiano. Sio mnakaa tu yani hata ukikosea mwanamke wako hakunyoshi, unajua anakuwa anakuogopa. Sasa mambo mimi siyapendi.
Kuna namna ya kumnyoosha, yani kila mtu anajua na namna yake ya kuwasiliana na mpenzi wake. Mfano umekosea, kuna namna kila mtu anaitumia kuwasiliana na mpenzi wake. Wengine sio wazuri. Kwa sababu mimi sipendi kupigana, sipendi kugombana gombana bila sababu za msingi. Penda amani. Nitakunyoosha, nitakwambia hili ni kosa, ni kweli umelifanya na kwa namna yangu mimi ambapo utaelewa, lakini kuchapana hadi fimbo.
Alikuwa anazidi nguvu.
Anyways, mpenzi mtazamaji wangu, kama unavyoona tumemaliza, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ulikuwa nami Milton Paul pamoja na
HOLYSTAR.
ametupikia leo pilipili, yani nasikia hapa nasikia joto balaa. Ni hatari. Kwa hiyo kama unataka kula chakula chenye pilipili au unapenda vyakula vyenye pilipili, usiache kuangalia kipindi chetu kinachoruka kila siku Saa 1 kamili Ijumaa jioni hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 Antena na 401 Dish. Asanteni na kwaherini.